Mimi naitwa Sharifu Suleiman Magendo, ni afisa utawala, mipango na msimamizi wa fedha wa chama cha msingi cha masoko na kilimo cha Shauku ambacho kipo Ilembula Wanging'ombe. Kwanza natanguliza shukrani zangu kwa msaada huu ambao tumepata, sababu ilikuwa ni changamoto na kilio cha wakulima wengi kuonekana kwamba mazao yao wanavyoyauza hawapati ile stahiki ambayo inastahili kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Mara nyingi hao wakulima wetu wamezoea kuuza mazao yetu kwa kipimo chao ambacho ilikuwa ni kama debe kwa namna hiyo, ambayo sasa ukikuta kwa mfano kama mwezi huu tu tunaoongelea ambao ni msimu wa mavuno ya maharage, mavuno yao ukiangalia wanavyouziwa kwenye madebe wanavyopima, ukija kuhalisia kuangalia maharage ni mazito kuliko kule ambapo unaangalia kwenye debe. Debe moja unaweza ukaambiwa hili thamani yake labda wao wanakadiria kwamba inaweza ikawa ni kilo 10 au 15 au 20, lakini ukija kupima kwenye mizani kiuhalisia ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo kulikuwa kuna unyonyaji na kuna dhuluma ambayo ilikuwa inatokea, hakuna neno lingine la kulitumia zaidi ya hilo tu. Lakini mimi nashukuru kwa msaada huu tuliopata, huu mzani utatusaidia sana, wakulima wetu watapata stahiki zao na watauza mauzo yao kama inavyostakiwa.
Okay, sawa. Nini hasa unawaambia wakulima wa huko Ilembula?
Wakulima wote wa Ilembula na maeneo jirani ambao pia sio wanachama, mimi nawashauri wajiunge pia kwenye chama, na hata ambao sio wanachama wajaribu kuuza mazao wote kwa pamoja kupitia chama, kwa sababu chama cha msingi ndio mkombozi wao wao. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo wao wanaweza wakanufaika kuliko kusema mtu aje kununua nyumbani kwako moja kwa moja. Ni vyema uije kwenye chama cha ushirika pale ambapo utapata kama hivi tumeshapata hiyo msaada wa mzani, mtapimiwa, mtauziwa kwa wanunuzi ambao ni sahihi kabisa, ambao wanatambulika kiserikali na bei zao zitakuwa zinaeleweka kabisa. Mimi nawashauri wakulima wote wakiweza kwa namna yoyote ile, kama hawatakubali kujiunga na chama, wanachama wakulima wote wa maeneo pale Ilembula na maeneo jirani wajiunge na chama, na wengine kama hawatapendezewa kujiunga na chama, lakini wauze mazao yao kupitia chama. Huo ndio wito wangu kwa wanachama wote.
Sawa. Nini unawaambia sasa ambao wamewapa huo mzani bure?
Mzani huu mimi nawahakikishia tutautunza vizuri na tutatekeleza maelekezo yote ambayo wao watatuelekeza jinsi ya kufanya kuutumia huu mzani. Nawahakikishia kupitia huu mzani itakuwa tija kwa wanachama wengi wa Ilembula, na mimi nitakuwa simama tena mbele siku moja kutoa ushuhuda huu kwamba kupitia huu mzani wanachama wengi wameongezeka na wananufaika, wananchi wamenufaika sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.